Na vuguvugu linalopigania mwamko mpya kwa akina mama magharibi mwa Kenya limewataka akina mama walioko kwenye nyadhifa za uongozi nchini kuweka mikakati ya kuwainua wenzao wanaibuka ili kuongeza idadi ya uongozi wa wanawake katika eneo hilo. Wakizungumza wakati wa kongamano la uhamasisho mjini Busia, wanachama wa vuguvugu hilo wamesema kuwa iwapo akina mama wanaotafuta viti vya uongozi watapigwa jeki, watapata motisha ya kupigania viti vikuu vya kisiasa ambavyo kwa muda vimekisiwa kuwa vya wanaume. Hata hivyo, wametaja mila na changamoto za fedha kama vikwazo kwa ndoto ya kina mama hao kuafikia ndoto zao.
Na kama mimi mmoja wa wale wamama ambao wana maono ya kukuwa viongozi wa wamama, hilo ni jambo la muhimu kuona kwamba tukienda pale juu tuweze kushughulikia hawa wamama pia wote ambao wako chini.
Ni wakati sasa tunataka mabadiliko, tunatembea pamoja, tunataka kusimama na wamama wale wote ambao wamesimama siasa raundi hii. Tunataka mama pia atuongoze mwenye tumechagua, sio tu wale wateule.
Pata kwa assembly, wamama wote wenye wako kwa assembly mostly nominated. Kwa hivyo tunataka kuchampion wamama hata tu pia wakuwe elected. Tunataka kuambia wamama, hata mama akisimama kura, wamama wote wanakuwa nyuma yake na wanamchagua kwa sababu if you empower a woman, you will have empowered the nation. Tunataka wakishapata hiyo uongozi wanakumbuka kina mama nyuma na wanakuja kuwasaidia.